Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala. Kajala bwana amezidi kudondosha jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake Instagram, na hizo jumbe bwana, watu wengi wanakuwa wanazichukua na kuziunganisha na kwenye hii mada ambayo kwa sasa hivi inaendelea, unaona kabisa yes, zinakubali.
Yep. Iliyopo zinafanana kabisa, yani hazichengi. Na hiyo wakati mwingine nahisi anakuwa anafanya makusudi kufanya hivyo kwa sababu kuna watu ambao wanamsema sana kwa kipindi hiki. Ni mwanamke ambaye tunasema anasemwa sana sasa hivi kwa malezi yake, kwamba una malezi mabovu, wewe mwanamke unaonekana uko hivi, akili yako si imekakaaje, si nini, vitu kama kila mtu anaongea la kwake kulingana na fikra anavyofikiria kwamba huyu akazingua, tumchane hivi, huyu kafanya hiki, tumchane hivi, kafanya hiki.
Yeah, kweli.
Kwa na inabidi na yeye aje awajibu, anaweza asiwajibu moja kwa moja kwamba akaenda kumfuata au akamwambia wewe unafanya kile kile, mimi sitaki mazoea na wewe, ila kupitia page yake Instagram anaandika kitu ambacho au anapost kitu ambacho kinafanania na wale watu ambao wanamuongea
Kajala bwana anasema muda mwingine napaswa kufuta vitu visivyokuwa na maana katika maisha yako, especially watu wasiokuwa na maana,
katika maisha yake, inabidi awaondoe mara moja. Kwa maana yake ni watu gani sawa? Ndio wakina Konde Boy au mjeshi?
watu wabaya, yani watu wabaya, watu ambao hawataki wanamnyima furaha.
Okay.
Wanasema watu kama hao bwana ni kuwafuta katika maisha yako.
Inabidi kuwaondoa kweli.
Delete unnecessary thing in your life, especially unnecessary people. Kwamba inabidi ufute watu vitu ambavyo havikufai katika maisha yako, especially watu wasiokufaa.
Katika maisha yako ambao wasiokufaa.
Anasema kwamba acha kulaumu watu kwa kudisappoint.
Okay.
Bali unatakiwa ujilaumu mwenyewe kwa sababu we expect too much kutoka kwao.
Ulitegemea vitu vizuri kutoka kwao. Kwa hiyo usiwalaumu watu kwa kukatisha tamaa kwa sababu kwa vitu ambavyo walichokufanyia, ila we mwenyewe ndio jilaumu, kwa nini mimi niliwaamini kiasi hiki na nikatarajia vitu vizuri kutoka kwao.
Vitu vikubwa kutoka kwao. Kwa maana yake hapa anachomaanisha ni nini?
Anajilaumu yeye mwenyewe.
Kwamba labda alimpenda Harmonize lakini
Na asivi hataki kumlaumu mtu yeyote kwa kwanza kumtukana Kajala asina tabia hizi na hizi nini, anajilaumu yeye kwa nini niliingia kule. Kwa hiyo huenda singeingia kule kwa Harmonize, yote asingetokea, wala watu wasingeanza kumtukana, kumfanyeje, kumkatisha tamaa, yasingetokea yote, ila kwa sababu tu aliingia kule na matokeo yake ndio haya yametokea.
au pia anamwambia Harmonize kwamba asijilaumu. Nani kwamba hatakiwi kumlaumu Kajala, bali ajilaumu mwenyewe kwa kuexpect kwamba atapendwa sana na Kajala.
Okay. Kwake.
Au Kajala mwenyewe kwamba inabidi ajilaumu mwenyewe kwa kutarajia kwamba Harmonize akienda kwa Harmonize atampenda sana.
Ye si inasemekana alikuwa anampenda sana kulingana na maelezo ya Juma Lokole kwamba bibi yake na Paula ambaye ni mama yake na Kajala alikuwa ameshaongea hili swala la yeye kuwa na Harmonize, lakini ikaonekana yeye haelewi, kapenda, kashika, ni kafika. Kwa wakasema sasa ili kuweza kumtoa tunafanyeje? Ndio akawa anatumia hizo njia za chatting zile wanakuwa wanazikusanya ili wakija kumpelekea ushahidi amwache. Kwa sababu alisema tukimfuata moja kwa moja direct kumwambia kwamba Harmonize huyu sio hayuko vizuri, ata mind, atachukia, atasema mnanitafuta nini nyie. Kwa hiyo ikabidi waingie kwa njia nyingine.
Okay. Ndio sasa kwa ile njia ambayo aliingia kumpa ushahidi,
Kwa hiyo ushahidi ili aweze akaamua yeye mwenyewe kujitoa. Kwa hiyo ndio alikuwa anapenda sana. Alikuwa amezama mapenzini.
kwa akatarajia Harmonize pia atampenda, lakini mwisho wa siku hizo ni jumbe tofauti tofauti ambazo Kajala anazidi kuziposti.
Atampenda zaidi. Yametokea hayo.
Jingine hapa hivi anasema kwamba sending love to everyone who is trying their best to heal from things that they don't discuss. Hapa akiwa na maana ya kwamba natuma salamu za upendo bwana kwa watu wote ambao wanajaribu kuwa mbali na vitu ambavyo hawapendi kuvidiscuss,
Kweli. Kwa vile vitu vya ambao wenyewe issue ya Kajala wamekaa pembeni. Ana hawa kidogo napa big up.
kwamba hivi bwana havituhusu.
Vituhusu sasa tuliongeleaje ile wakati ni issue za kifamilia. Lakini kwa wote ambao wanajadili maana yake naye anawachukia, za chuki ziwafikie.
Salamu za chuki. Huyu hapa mwingine tena Kajala akaja akaandika ujumbe mwingine, kwa sababu unajua ameandika jumbe nyingi bwana.
Okay.
Ujumbe mwingine huyu hapa anasema kwamba siku zote bwana, Epuka kuambia watu vitu ambavyo viko nje na vitu ambavyo wanahitaji kuvijua.
Okay.
Anasema mimi ni Mama Paula bwana.
Mama Paula.
Kwamba siku zote acha kuambia watu vitu nje ya vitu ambavyo wanapaswa Kuvijua.
kuvijua. Okay. Kwa maana yake sio kila kitu lazima watu wajue.
Kwa maana yake hapa Paula nani
Mama Paula.
Mama Paula ambaye ni Kajala anamaanisha kwamba yeye ana vitu vingi ambavyo anaweza akawaambia watu, lakini anaona ya nini kuambia, Yanawahusu nini?
Yanawahusu nini? Au Harmonize ndo hii dongo za kwenda kwa Harmonize kwamba Harmonize bana, hata kama una vitu vingi huenda vile vile alivyomwambia DM waliojadili na Mange Kimambi, amemwambia vitu vingi, vya nini unamwambia mpaka Mange Kimambi? Ya nini ili weje? Kama mimi mwenyewe na issue zako nyingi sana.
Labda hii ni kwake mwenyewe kwa sababu si hadi sasa hivi Kajala bado hajaongea kitu.
Kweli.
Na nili pia Paula hajaongea kitu.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake labda anaweza kusema kwamba mimi siwezi kuongea vitu vya kuwafaidisha watu.
Okay.
Kwa sababu haviwahusu.
Lakini Juma Lokole anatuambia kwamba baada ya kutoka Dubai anakuja moja kwa moja mpaka Wasafi kufanya interview na kuelezea vitu vyote.
Anaweza asielezee.
Sasa tunasubiri sisi tuone.
Anaweza asiende Wasafi.
Na akaenda EFM.
Na asifanye interview kabisa.
Akakaa akavunga. Basi anaweza kumwambia si Juma Lokole rafiki yake.
Juma Lokole muongo.
Anaweza kumuita wakaenda kafanya.
Juma Lokole muongo.
Nani Rayvanny mimi ndo namsikilizia kwa maana yeye mwenyewe ndo kaposti.
Nani?
Rayvanny kaposti mwenyewe kwamba saa ile saa 7 ile na atakuwa the switch na kina Liliomi, Amileis na wale wote atakuwa anafanya nao interview leo. Kwa nesi ataongea mambo mengi ambayo hatuyajui pia. Mimi nipo tayari kusikiliza. Nisikie anaongea nini. Yeah, leo siku ya leo itakuwa ni saa 7? Saa 7 saa 8 pale atafunga mambo mengi. Najua maswali kama haya ili kwa kuwaje, ni kweli una date na Paula, ni kweli je mmeshaachana na Rayvanny? Sio najua mambo mengi sana. Na sisi wanatugeza tutaletea.
Yeah.
Kitakacho kimeendelea kule kwa sababu najua kitakuwa ni vitu vingi sana na watu wanasubiri. Ni sana na Diamond asema kwamba nina issue nataka niongee kuhusu hili swala. Watu wako tunakaa makini sana sema Diamond anataka kuongea nini. Kwa Rayvanny pia ataongea na mimi ataongea mambo mengi sana kuhusiana na haya hizi skendo zake, hizi skendo zilizopo mpaka sasa hivi.
Bwana ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tutakutana baadaye ndapo Mola akijalia.